Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'adana ani sharri wa ahya alfadail. Mtume ambaye ametuongoza katika mambo ya kheri, mtume ambaye ameuhisha mambo yaliyokuwa bora. Leo tupo katika anakratu. Tukiona katika kaida inatuambia anakratu ismun, kwamba nakra ni jina yadullu ala shay'in ghair muayyan, ambalo lenye kujulisha sio kitu muayyan, kitu ambacho kisichofahamika au kisichokuwa ni maalumu. Na pia kuna maarifatu, kuna maarifa ismun, maarifa ni jina yadulu ala shay'in muayyana, kwamba maarifa inajulisha kitu muayyana, kitu maalumu, kwamba kitu fulani kitu fulani, kama tutakapokuja kuona katika al-amthila. Tukiona katika mfano wa kwanza, fi durji kitabun, katika draw kuna kitabu. Fi harfu jar mabniyu ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab. Ad-durji anakuwa ni ismu majrubi fi wa alamatu jarrihi kasratun mutaallika bimahdhufi khabaru muqaddamu taqdiruhu kaina. Naam, kitabun anakuwa ni mubtada, anakuwa ni ismun mubtadaa. Na pia mfano wa pili katika mifano yetu inasema saqata manzilun fi shari'ina, imedondoka nyumba katika njia yetu. Saqata ni fi'lu madhi mabni ala al-fathi, manzilu ni fa'ilu marfu'un fi harfu jarri mabni ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab, shari'i ismu majrur fi wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhiri wa huwa mudaf wa na mudafu ilayhi. Mfano wa tatu katika mifano yetu, saala rajulu an walidi, amemuuliza mtu kutokana na mzazi wake. Saala ni fi'lu madhi kama kawaida, rajul fa'il an harfu jar mabni ala sukuni la mahalla la min al-i'rab. Kadhalika waladi anakuwa ni nani? Anakuwa ni ismu majrur. Na pia tukiona mfano wa nne, rakiba sadiqi jawadan, amempanda rafiki yangu farasi. Rakiba fi'lu madhi, sadiqi fa'ilu, jawada maf'ulun bihi. Kadhalika mfano wa tano, aqaba almudarrisu tilmidhan, amemwadhibu mwalimu mwanafunzi. Aqaba ni fi'lu madhi, mudarrisu fa'ilu, tilmidha maf'ulun bihi. Mfano wa sita, na huu ndio mfano wetu katika somo, mazaka Muhammadun waraqatan, amechana Muhammad karatasi. Mazaka ni fi'lu madhi, Muhammadun fa'ilu, waraqatan anakuwa ni maf'ulun bihi. Albahthu, tukiona katika uchunguzi, idha taamanna, na pindi tulipochunguza, kullu ismi, katika kila jina, min alasma'i lati, kutokana na majina ambayo fi jumali sabiqati, katika sentesi iliyotangulia, raaina, tumeona, anna ba'daha mithlu, hakika baadhi katika mifano tuliyosoma, kitabu wa manzilun wa rajulun wa jawadan au wa jawadun wa tilmidhun wa waraqun, la yadullu ala shay'in muayyana. Majina hayo tuliyosoma baina ya kitabun, manzilun pamoja na rajulun na waraqatan tulizozisoma katika mifano iliyotangulia, kwamba la yadullu ala shay'in muayyana, majina haya hayakuainisha kitu fulani maalum, kama vile kitabu cha fiqhi, kitabu cha Sira au kitabu cha hadithi, haikuainisha hivyo, bali kimesema tu ni kitabu. Je, kitabu gani? Afu pili, manzilu, nyumba, nyumba gani? Rajulun, mtu, mtu gani? Pamoja na karatasi, karatasi gani? Kwa hiyo haikujulisha, la yadulu ala shay'in muayyan, kwamba haikujulisha majina hayo kitu maalumu ambacho kikatujulisha sisi ni kitabu gani au nyumba gani. Na pia wa ba'dhul asma'i, na katika baadhi ya majina fil jumali sabiqa, katika mifano iliyotangulia, mithlu, mfano durj wa shari'ina, nam, wa waladi, nam, wa sadiqi wal mudarrisu wa Muhammadu. Hayo majina tuliyosoma katika sentensi iliyotangulia, yadullu ala shay'in muayyan, imejulisha kitu maalumu. Ukisema mwalimu ni mtu maalum, mwalimu ni mwalimu. Na pia ukisema Muhammad ni mtu maalum. Pamoja ukisema rafiki, rafiki ni mtu maalum. Kwa hiyo tumeona utofauti baina ya vitu viwili kati ya nakratu pamoja na maarifa, kama tulivyosoma an-nakratu ismu yadullu ala shay'in ghairu muayyan, pamoja na maarifa ismun yadullu ala shay'in muayyan. Kwa hiyo kuna utofauti baina ya nakara pamoja na maarifa.